Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa muwalah, amma ba'd. Ni ndugu yenu Sheikh wa mkoa wa Singida, mwakilishi wa Mufti Sheikh Isa bin Sheikh Nasr Isa. Mbele yenu nawasilisha hitimisho ya ziara ambayo nilioifanya jana katika wilaya ya Manyoni, kata ya Kintinku, tarehe 19 ya mwezi wa pili 2024, sawa na Shaabani 9 1445, juu ya kadhia ambayo iliyojitokeza ya mzee Salum Mrisho Amani katika kadhia iliyozusha taharuki katika taifa letu la Tanzania, iliyozusha taharuki katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iliyozusha taharuki kwa viongozi wa idara mbalimbali, hasa idara ya elimu na kwa waliokuwa sio Waislamu kiujumla. Kama ambavyo nilivyoahidi mwanzo, baada ya kurejea safari yangu ya kutoka mkoa wa Tanga katika maadhimisho ya hadhara ya Maulid Nabii sallallahu alaihi wasallama iliyokuwa nyumbani kwa Mheshimiwa Mufti. Kwa maana hiyo niliahidi pindipo nitakaporejea basi nitalifuatilia hili jambo katika kujiridhisha juu ya taarifa ambazo nilizozipata juu ya viongozi wangu wa ngazi ya wilaya na kata. Walilahi alhamdu, ninayo nafasi kubwa sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema kwamba baadhi ya viongozi, kauli mbiu ya Samahat Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, yajitambue, badilika, acha mazoea. Ninakiri baadhi ya viongozi wamejitambua na wameacha mazoea. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu taarifa yangu ya mwanzo haina makindano na hii ambayo niliyojionea kwa jicho langu. Ninachotaka kusema kwa Waislamu, tujitahidi sana kutumia maneno ya Mola wetu mtukufu, kama pale aliposema injaakum fasikum binaba'in tabayyan. Tuache kukurupuka katika habari tunazozisikia pasina kuziona na kujiridhisha kwa uhakika. Lazima Waislamu tuwe wachambuzi wa mambo, ndivyo Uislamu ulivyotuelekeza, na tahadhari imewekwa ni kubwa kwa watu ambao wenye kuchukua maneno ya mtu pasina kuyafanyia kazi. Kwa nini madhara yatakayotokea? Intusiba qauman bijahala, kaumi za watu itafikwa na mabalaa, mashakili makubwa, mpaka mnakuja kutanabahi, mmekwisha haribu na kukosea. Kwa uchache, naomba nianze kwa kusema kwamba safari yangu ya jana ilifikia katika ofisi ya tarafa, nikasaini pale na kuelekea katika eneo la tukio ambao ni shuleni.
Baada ya kufika shule, tumepokelewa vizuri na uongozi wa shule na hatimaye kukaa kitako na walimu na kuwahoji hayo ambayo nilikuwa nimewahoji. Nafikiri mahojiano yalikuwa yako wazi, vyombo vyetu vya habari vilikuwa makini katika kuchukua kila taarifa. Mzee Salum Mrisho Amani katika shule ya Kintinku ana watoto kama ifuatavyo. Anayo Mwanamisi Salum Mrisho na Chiku Salum Mrisho na Saidi Salum Mrisho. Katika shule hiyo ya Kintinku imebainika ina wanafunzi 639 na 80% ya wanafunzi wa shule hiyo ni Waislamu. Shule hiyo ina vipindi vya dini viwili kwa wiki, siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Kipindi hichi cha dini ni kwa madhehebu yote ya Waislamu na wasio Waislamu. Tulichojifunza na tulichokiona katika shule hiyo ni kwamba Waislamu tupo nyuma sana katika kuhimiza watoto wetu kusoma. Ofisi ya Sheikh wa Mkoa kwa muda mchache kabla ya kuondoka hapo ulikutana na wanafunzi wa shule hiyo na kutoa zawadi kwa washindi wa mitihani walioifanya katika muhula uliopita. Vijana walioshika nafasi za mwanzo ni vijana wa Kikristo. Ofisi yangu ilitoa zawadi kwa vijana walioshika nafasi ya kwanza katika mtihani uliokwisha pita, muhula uliopita, ni kwamba darasa la 6 na la 5 na la 4. Kwa hakika waliyefanya kazi nzuri na kushika nafasi hizo za kwanza ni vijana wa Kikristo. Ile hali shule ikiwa inafahamika wazi 80% ni vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo wasikilizaji na ndugu Waislamu, juu ya kadhia hii, kwa hili tu naomba tujitathmini ni namna gani ambayo kwa namna moja au nyingine elimu ya msingi, elimu ya sekondari, Waislamu namna ambavyo tulivyo ipiga teke. Kijana aliyepata nafasi zawadi ya kupata kutoka ofisi ya Sheikh wa Mkoa katika shule ile ni kijana wa Kikristo darasa la 5, kijana wa Kikristo. Tumepata kijana mmoja tu wa Kiislamu aitwaye Khalid, ndiye aliyeshika nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya darasa la 4 ni vijana wa Kikristo. Hii ni aibu kwa Waislamu na kuendelea kulalama juu ya kadhia ya masafa ya watoto kutoka alipokuwa Mzee Salum mpaka pale shule, kwa hesabu sahihi ambayo tumepata kupitia vipando vyetu tulivyovitumia kwenda kwake Mzee Salum baada ya kutoka shule, Ni kilomita 6 sahihi, si kilomita 5 kama ilivyodaiwa mwanzo. Kwa vipimo vya magari tuliyoyapanda vimetuonesha usahihi kwamba pale ni kilomita 6. Kwa maana hiyo, watoto hawa wa Mzee Salum kwa siku nzima wanatembea kilomita 12. Lakini pia tumebaini kutoka kwa Mzee Salum mpaka shule moja ilipo pale Lusilile kuna kilomita 3. Kwa hiyo tumejaribu kumshauri Mzee Salum ikimpendeza na kwa manufaa ya watoto wake na manufaa ya umma, kuwapunguzia watoto idadi za kilomita, badala ya kwenda kilomita 12 kwa kila siku, basi waende kilomita 6 kwa kila siku, kwa sababu shule hii ya Lusilile ipo karibu na yeye kwa kilomita 3. Huu ndio ushauri wa ofisi ya Sheikh wa Mkoa juu ya mzee wetu, ikimpendeza. Lakini pia suala la watoto kuzuiliwa kwenda kusali siku ya Ijumaa kama ambavyo ilivyozua taharuki katika mitandao, suala hilo si kweli. Mimi binafsi na msafara wangu niliofuatana nao tumejiridhisha kwamba wanafunzi wa Kiislamu katika shule hiyo ya Kintinku wanapata ruhusa ya kwenda kusali siku ya Ijumaa. Tofauti tulioigundua katika hilo ni dogo sana, ni kati ya waraka wa serikali ambao kwa muda mchache serikali imekumbusha tena kutoa waraka kwa shule za msingi kuwakumbusha walimu kwamba ifikapo saa 6 wanafunzi wao wamesharuhusiwa kutoka shule kwa ajili ya kwenda kujiandaa na kufanya ibada. Shule hiyo tumebaini kwamba inaruhusu watoto saa 6:30. Kwa hiyo tumejaribu kuwasisitiza kwamba wajitahidi kuzingatia muda ambao uliowekwa na serikali. Mara ifikapo saa 6 basi wanafunzi wa Kiislamu waruhusiwe kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Na hili ni wito kwa shule zote ambao waraka umeainisha. Kwa hiyo suala la watoto kuzuiliwa kwenda kusali siku ya Ijumaa kama ilivyoainishwa katika ile klipu, hilo halipo. Haya ninayoyasema nimeyathibitisha kwa macho yangu baada ya kupata taarifa za mwanzo kwamba vijana wanaruhusiwa kwenda kusali, lakini kilichokuwa ni bora, almuayana khairun min alkhabar, kuona jambo ni bora kuliko kupewa habari. Imethibitika watoto wa Mzee Salum Mrisho Amani ni kweli watoro wa shule. Kwa mujibu wa daftari ya mahudhurio ya shuleni, tumejiridhisha kuyafuatilia mahudhurio yao katika madaftari ya shule, mimi na wenzangu, na kwa bahati nzuri waandishi wa habari walikuwa macho na kufuatilia kila hatua tuliokuwa tukienda. Nafikiri hilo pia waandishi wa habari wataliweka wazi juu ya mahudhurio ya wale watoto. Watoto hawa mwezi wa kwanza, mahudhurio yao ya mwezi wa kwanza shuleni wamekwenda siku 6 tu ndani ya mwezi mzima, kwa mujibu wa daftari la mahudhurio. Mwezi wa pili kadhalika, watoto hawa wamehudhuria shule kwa muda wa siku 6 kwa mujibu wa daftari La mahudhurio. Lakini si kwa mujibu wa madaftari ya mahudhurio tu, bali isipokuwa na kwa mujibu wa madaftari yao watoto wenyewe ya shuleni. Baada ya kuwafata nyumbani kwao, tulijiridhisha kupitia madaftari yao. Madaftari yao yameonyesha yana udhaifu mkubwa sana wa mahudhurio yao shuleni katika vipindi. Hili mzee Salum alikuwa hajui kama watoto hawafiki shule, lakini yeye alijiridhisha kwamba watoto wanatoka nyumbani kwenda shule, lakini hatimaye watoto shule hawafiki. Lakini pia nataka nimzungumze huyu mzee Salum, watu wasimtazame kutokana na hali hiyo alivyo. Ni mzee ambaye mwenye uwezo wake wa kujimudu kimaisha, si mzee lofa au mzee fakiri kama ambavyo baadhi ya watu mtandaoni huko wamemchukulia kwamba mzee huyu labda ni dhiki ya maisha ndiye inayemfanya huyu mzee awe hivyo. Huyu mzee ni mkulima safi kabisa, ni mkulima ambaye anayelima kupitia nyenzo na zana za kisasa, sio mkulima wa hovyo hovyo tu wa kutumia majembe haya. Ni mkulima anayetumia zana na anazalisha katika mazao ya kibiashara kama vile matikiti ambayo nimeyaona kwa macho yangu. Na mwisho wa furaha yake mzee huyu, msafara wetu wote alitutunuku na kutupa zawadi ya matikiti mmoja moja kwa kila aliyekuwa amefanya tulokuwa nao katika eneo hilo. Na matikiti yenyewe sio matikiti ya kitoto, nataraji mtayaona kwenye mtandao kama waandishi watapenda kukionesha kipande hicho. Kwa hiyo mzee huyu asichukuliwe ni mzee ambaye maisha yake ni duni, ni mzee ambaye anayejiweza kimaisha, anayehangaika katika kutafuta riziki zake za halali. Ni mapenzi tu ambayo yaliyothibiti kwa mzee huyu juu ya watoto wake. Ukitazama umri wa mzee mkubwa kidogo, alafu na umri wa watoto wake, nilichojifunza mimi nimeona kwamba mzee huyu anawalea watoto kijukuu jukuu. Ndicho nilichojifunza mimi, na anaridhika na taarifa za watoto wake kwenda shule. Lakini mwisho wa yote, kwa uungwana wake mzee Salum, kwa ustaarabu wake mzee Salum, kwa imani yake mzee Salum, alifika kukubaliana nasi pamoja na mwalimu kwamba watoto hawa walikuwa wanamdanganya, shuleni hawafiki. Hatimaye kama shekhe wa mkoa nilijaribu kutoa nasaha kwake mzee Salum juu ya kutokuwa na sintofahamu na walimu, kwa sababu kuna mwana falsafa mmoja katika dini ya Kiislamu aliyetutengezea kitabu chetu cha Taallim Mutaallim fi Tariq, ambaye anaizungumzia ubora wa mwalimu na tabibu. Kwa hiyo nimemnasi mzee kupitia kipande hicho, na mzee akanasihika akakubali. Kwa hivyo tofauti iliyokuwepo kati ya mwalimu mkuu wa shule ya Kintinku pamoja na mzee Salum ikawa imeisha, na wamekubali kushirikiana, kutoa ushirikiano ili kuondoa lile gepu la watoto kuonekana nyumbani wametoka lakini shuleni hawajafika. Kitu nilichojifunza na ninachotaka kutoa ombi kwa Waislamu na taasisi mbalimbali, eneo hilo la Lusilile halina msikiti, halina madrasa. Niwaombe wadau mbalimbali, wapenda kheri, taasisi mbalimbali wajenge madrasa katika eneo la Lusilile na msikiti, kwa sababu waumini wa eneo la Lusilile Wanapata tabu kutoka pale walipo kilomita 3 tena zingine kwenda katika eneo la Kintinku kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala tano. Nyinyi wenyewe mnajua na baadhi ya Waislamu wengi mnajua kuna watu wapo jirani na misikiti tu kutekeleza ibada ya sala wameshindwa kutekeleza. Sasa imagine kwa hawa watu ambao wana kutoka pale mpaka uliko msikiti ni kilomita 3. Hawa waliokuwa jirani na misikiti wengi wamekuwa ni wavivu kutekeleza ibada ya sala. Sasa tujiulize, hawa ambao wako kilomita 3 watoke ndio waende wakakutana na ibada pale. Kuna alfajiri, kuna dhuhuri, kuna alasri, kuna magharibi, kuna leisha kwa kilomita 3. Fanya kilomita 3 mara 5, huyu mtu anatembea kilomita ngapi? Lakini pia bado kuna nafasi yake yeye ambaye aliopewa na Mwenyezi Mungu ya kutafuta riziki yake. Kwa hivyo niwaombe uongozi wa BAKWATA wilaya ya Manyoni kwa kushirikiana na uongozi wa BAKWATA mkoa wa Singida, tusimame kidete tuhakikishe kwamba pale tunasimamisha msikiti na madrasa. Lakini pia niwaombe wadau mbalimbali, wafadhili mbalimbali, tusimame kuweza kukimbilia kwenda kuwajengea misikiti. Tuepuke kwenda kujenga misikiti sehemu ambazo tayari misikiti ipo.